I mean, yeah. It's not story, yo. Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, kubonga ni biashara. Sauti taki hasara.
Ni aje, nishamaliza shopping, nimechukua vitu kadhaa kadhaa. Nimechukua mpaka ma bubbles hapa hivi za mtoi. Yupenda hizi vitu sana, bubble sticks. Ni ile unaingisha ndani alafu una blow ma bubbles. 1 2 3 4 5 6. I hate them. Like kwa hao naye, lakini mazee yupenda hizo bubbles. "Daddy, I want bubbles." So nimeziona nikaziona. Kaka funny sana vile yani something that I really hate, mtu yangu anapenda, alafu inabidi ni succumb to it. Naona. I don't like them by the way, the bubbles. Ile na naweza blow bubble mpaka mdomo iniwashe. Naona. So I hate it, lakini she loves it. So na compromise, naona. That is girl. Unajua sasa nitafuta labda saa hii. Saa hii kama 10:22. So mazee ndio hivyo bana, nishachukua shopping hapa hivi kidogo kidogo, ilikuwa tu a quick run, alafu nichukue sijui ni buy dishi na ubao kiasi. Tukabuy dishi basi, labda tunaweza buy dishi maybe, sijui hata. Kuna maji hapa, hebu. Acha ni buy breakfast maybe. Kuna mtu mwaga na backup camera, so naweza ona kuna gari inakuja. Namuona from a distance. Cross traffic alert. Sasa sawa, nishakuona. Hebu tuende. Tujaribu kusneak in. Kuna backup camera, so at least si mbaya sana kudrive van juu kuna backup camera hapa hivi, naona vile naenda. Naweza buy dishi bana, nasikia ubao ni aje. Napigisha lap tena ni washo mali fireworks iko. Hebu tuone kama naweza toboa. Acha nione kama naweza pitisha fireworks. Nini hiyo imedunda? Napeleka round tu on purpose. Hii ni ile Walmart ya kawaida, hii place inaitwa Maple Grove. Ndio muka mingi, ndio the closest Walmart. Kuja hapa kitambo sikuwa najua Walmart ndio the best place kwenda kwa nini? Kwa sikuwa najua, sasa nimejua. Kitambo, yani kitambo sana. Niko naishia kama Cub Foods na vitu kama hizo, lakini Walmart yoga slightly cheap. Oop, umsana anaenda wapi tena? Amenishtua mazee na backup. Hata simuone. Oh, mpata parking. Miss, I'm not trying to park. Mimi napita tu. Yeah, amenishtua ni aje ameweka backup camera. Amenishtua kiasi. Unaona. Ameweka backup camera tu boom mara moja.
Nataka kuangalia hiyo story ya fireworks bado nione kunaendaje. Oh, hii ni Metro Mobility unaiita kama hawa se handicap wakitaka kuita hii basi inakaa inawachukua. Lemonade fresh suggested. Sasa nauza vitu hapa, so kuna hii line ya kwenda down, hii ni ya kuja juu, hii ni ya kwenda down tena. Chini na hii ya kwenda down. Hata sio, iko fana nini fireworks. Anyway, twende tu, kuna noma. Sun iko bright ni aje? Kuna msee mpaka hapa truck ya over the road. Raven Carriers 708-474-3318. EC nini? Hii labda ni ya msee personal. Hii si kampuni kubwa. Kwa tu quick quick run hivi nichukue vitu kadhaa kadhaa juu mazee sometimes unapata holiday imefika, duka zimefungwa. I think wanafunga leo by 3. Sasa ni kaa 10 hivi. So by 3 everything ina shut down. So sitaki nipatikane nikue I'm that one guy ule niko najua ni holiday lakini nime lazy lazy, alafu sijabuy vitu I need to buy. Then juu I think in the afternoon kutakuwa na fireworks. I don't know what's happening exactly, but muta kwenda out though. Though siwezi na wife juu yeye anapata sunburn. Unajua hii dunia si yao. Yeye ni msee wa yeye ni alien. A connect na environment, naona. Across the street inaitwa Sam's Club, ni bulk, ile kununua bulk ile. If you want to buy things in bulk, Sam's Club. Taka single single, Walmart. So, wow, vitu zinaanguka. So ndio hiyo bana. Nasikia ni buy breakfast, hata sijui. I just feel like ni buy breakfast hivi. Nikuwe na breakfast hivi ni kule kule kidogo. I don't know, man. Wapi simu? Niangalie Burger King. How far is Burger King? Mukulanga Burger King kana niko out hapa. Sasa saa ngapi? 10. Wako na breakfast kweli? Hebu tuone. Burger King near me. Weke hapa hivi. Kuna Grove Drive. Hebu tuone directions inasema wapi. Oh, si farther sana, naweza pita kwa freeway ama nipite, suggest niende hivi. Nimemiss hiyo exit ama nafikiri nimeimiss. Kuna freeway, kuna freeway. Kuna freeway hapa. Wow. Whatever that is. Wacha ni buy food manze. Nikienda home naenda tena mtu hii kunipeleka mbio. 4th of July weekend. Leo ni Sato lakini ni holiday pia, so a lot of things are shut down kama kawaida. Haitakuwa kama regular day, itakuwa ni kama a holiday day. So nataka kutafuta place naenda kuwatch my fireworks tonight. Tumalize siku. Alafu nimewambia leo ni Americans 250th birthday. Tangu country wa declare ni yao through waliibia wase wengine land, wali declare tu, unaona. The king said so, so they had to do it. Alafu 250 anniversary ya Independence Day. Alafu pia leo ni wedding anniversary yangu. Alafu pia ni birthday yangu. Alafu pia ni anniversary ya Maisha States. Ni 3.5 years since tuanze Maisha States. Nilianza January 4th, 2023. Nimewambia earlier kama nakumbuka. Ama kama ni hiyo video ingine ama ni the same video, I don't know which is which. But ndio hiyo. I think ni video moja hii. So naingia hapa hivi niende freeway. Napitia restaurant bana. Sioni kama naingia home kama sijadishi. Sijadishi anything since morning. Niko na ulezi ya kutafuta dishi saa hii. It's a little late. So mu buy breakfast tu ka. Msa na speed ni aje? Anipigia honi na mimi niko tu kwa freeway.
Kapita na dabo sana. Enda basi fala, enda. Enda basi. Nikuone ndio msa na speed kuniliko. Oh. Nikimchelewesha kama ako nyuma yangu, si angenipita tu before nimpite. Niko mbele yake. Kuna wasawaga na mahasira, lakini musa manga hivyo kuona anything una fight na msee kama una drive ile road rage, don't take it seriously. Acha ipite, just like a moment. Wachana naye. Juu labda huyu msee ana shida zake zingine, wewe hujui, alafu unamuengage, alafu mnakuwa sawa tena mnaumizana bure, inakuwa assault, inakuwa nini. Don't try and teach people how to drive. Kuna wasewaga na stress zao wametoka nazo kwa hao, alafu they're coming back na kuja kukatisia wewe. Unaona? I think ni hapa exit. Weaver Lake. Oh, Weaver Lake Road. Kwa ni job hapa kitambo. Hope ame open, sijui kama ame open. Hii ndio hiyo. Na buy tu dishi, sina time ya kwenda home kupika breakfast. Sahii ni kaa 10. Sijakula since last night. Sinanga haraka lakini saa hii juu nina njaa, acha ni buy tu fast food. Ita make for an interesting video pia. Maybe, I don't know. Really, muenda fast food once a month or once or twice a month, by the way, kitu kaa hiyo. Nikiwa in a pinch. Unaona? Sasa nda pretend vile muenda kila siku. Ndio video ikuwe spicy. Ala hata si record, nafikiri na record. What happened? Siko na record audio time yote usikii. Sawa, nimeanza sasa. Ile audio poa, hii ingine yoga too noisy. Unajua hii ina pick lavalier mic ina pick exactly kile naongea kwa chest. Nimeenda how long? 11 minutes. Ah, sema na bahati. Takuwa audio mbaya for at least 10 minutes ya video. Ah, lakini sawa tu, sawa tu. Naona sawa tu. Weekend, 4th of July weekend. I think ndio so ameamka juu nikuja hapa hivi morning ilikuwa so quiet. Ilikuwa too quiet yani. Haikuwa na watu wengi. So all of a sudden everybody is out. Ni holiday poa lakini vile watu wengi hupenda kukaa kwa house. Sijui hao watu wengi wamekuwaje siku hizi. Hawapendi toka nje kabisa. Wanakaa tu kwa hao. So nanunua ki breakfast burger hivi nikule just for the video mukbang nikiongea juu ya siku ya leo. Hopefully nda post hii video leo, sijui ama nda post baadaye, hata sijui poa kabisa, lakini soon naipost soon. Kama si post leo nilikuwa too busy because hii video pia take time ku edit. Si vile, si time sana, ni kitu chap chap within a day. Ya kuna karao hapa, what happened? Mse gari imemharibikia. Oh, oops. Na ni Audi. So vile niwashow design ya huku Minnesota, Minnesota mostly hizi ma suburbs hizo ni kama ziko self contained. The reason why they do that, sikuwa najua before by the way, nilijua baadaye, is because ya weather. Yani a neighborhood iko designed because of weather. Wataka at least ukikuwa mahali kama tuseme unaishi hapa, uko, yani around, uko surrounded, yani at the center ndio kuna nini, kuna oh, walitengeneza hii lami ilikuwa rough the last time nilikuwa hapa. Eh, maze, things are changing. Natosha hapa kweli hata sijui. Hii van yangu yoga kama 8.5 inches tall. But tuone kama natoboa. Inasema 8.6. Barely. I'll make it. Barely make it. Hebu tuone. Kitu kigusagusa gari, hebu tuone.
Nimetoboa. Na nyuma je? Nyuma, nyuma, nyuma. 8.6 inches tall.
Hi, what for your room, help you?
Yeah, I'm gonna have a number 2, please.
Okay, what can you drink?
Medium.
No, I said what can you drink?
A drink?
Yeah.
A Sprite.
Okay. I complete order.
Yeah, that could be my order.
That's it?
Yep.
1550, thank you.
Thank you. Washamaliza breakfast bana, so sina bahati. Ni tu ni lunch saa hii. I was hoping ni catch breakfast, ningeanza mapema. So van yangu iko kama 8 inches high. Hiyo ni 8.6. So niko na barely, niko na 0.6 inches before niguse kitu. Hata hapa sijui. Will I fit in? Hata sijui. Naogopa sana by the way. Yeah, clear your roof?
Give it?
No, the roof. I'm too high.
Oh yeah, nice.
Thank you.
Yeah. Okay, it's 1 minute for the fry, man.
No problem.
Can you put to the front?
Pull the front, go back.
You have it, yeah, in front.
Right here or front?
No, in front.
Okay.
Yeah, thank you.
Man, naogopa. Nisigonge roof ya watu na van bana. Nda damage gari, ni damage kila kitu. Amesema pull forward to the front. Ah, man. Full melt factory. Ni nini hiyo tena? Oh, so kanaambia hivi, hii neighborhood iko designed hivyo. Unapata yani kuna shopping mall katikati, alafu it surrounds the neighborhood. Unaona hivyo? Kwa poa hivyo because siku ya winter hutaki kudrive maybe 45 minutes kwenda kubuy kitu. Unapata within your neighborhood, hapo tu within your neighborhood kuna all the amenities, kuna everything you need, basically everything you need. So ningoje hapa sasa, amesema pull forward to the front. Sasa kwa hivyo, so unapata most neighborhood ziko hivyo, yani ziko designed in a way that unaishi hapa, around it kuna shopping mall. So hii ni Maple Grove. Hii ni kuna shopping mall katikati, alafu neighborhood iko around it. So everybody akitoka nyumba yake hivi, mostly yuko kama tuseme yuko park, yuko a few miles from the store. So kuna movie theater, kuna shopping mall, kuna kila kitu within the area. So inakuwa easier kudo shopping. Unaona hivyo? Unless you want to go to Mall of America, which is ni mall, lakini ni internal. Mall mingi hapa Minnesota ni indoors, everything ni indoors. Because they want you to be able to shop during winter pia. Umeona hivyo, ina back up, yani zote mbili pamoja. So wewe sema ati ndaenda Mall of America kubuy everything. Huwezi buy food Mall of America. Utabuy hizi food ni place ya food. So that's just how it works. Unaona hivyo? So it is what it is. Dishi ina take too long. Kafikiri labda ndaipata sahi sahi, amesema pull forward. Waiting for the fries. Oh man. Na si lazima nikule hizo fries by the way, ni vile tu nimezilipia. Mimi nataka nikule hiyo burger tu basically. Sasa inanikatia. This is terrible. So neighborhood inakuanga hivyo, unapata kuna yani you always, kama mimi kwa hao yetu niko kama tuseme 5 minutes from the store. Ni vile neighborhood yetu hatuna Walmart, hatuna Walmart kabisa. So Walmart iko 15 minutes away. Unaona hivyo? Juu mubuy Walmart, mubuy vitu za truck na dishi kidogo. Kama sasa nimebuy dishi kidogo tu ile ya kuhold on during the weekend. Watu wake niambia, "Daddy, I'm hungry," at least niko kitu kuwa prepare. Tadu grocery shopping kesho na ni wife atadu, si mimi. So mimi nibuy zile vitu zile essential I need for now. Niko nasema hivyo. So hii video imekuwa mrefu tena. Mazee kufikiri hapa fries itakuwa tayari bana. What's taking you guys so long? Why? Why, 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 why? So my fries are not ready. Tangoja tu. So ndio hivyo, hata sijui kama naendelea na video ama namalizia naye hapa hivi. Juu story ndio hiyo bana. So unapata neighborhood shopping mall, neighborhood shopping mall. Kuna cinema, kuna gym, Kuna community center, kuna library, yani ile iko tu encompass na hiyo. So what they did ni ile wanaziita city. So unapata kuna Minneapolis ndio the main, iko under Hennepin County, but within Hennepin County tuko na ma cities tena. Kuna Minneapolis, City of Minneapolis. Alafu tuseme kama nikianzia Minneapolis hivi kwenda north, nimesahau jina, kuna Golden Valley, hiyo ni kwenda west. Kuna St. Louis Park, kuna Hopkins, kuna Minnetonka. Yani there's a city, kuna city within the county, city mingi kwa sababu ni metropolitan area because kuna so many people concentrated in one place. Alafu saa hizi kuna wamedivide to city to city to city, ndio it makes sense kwa kila mtu, so it works out like that. Unaona? Oh, ndio hiyo nini yangu, ndio hiyo. So ameniona, bring on a chef. The number two burger? Yep.
Great one.
Ah, thank you, appreciate it. Haikuwa ready sasa, so dishi ndio hiyo, unakam na maketchup. Ketchup ndio hizo, alafu paper towel, whatever whatever. Ah, itakuwa disrespectful kula kama unaona fries na kamna kitu kake fries kinakaa hivi. Though mimi sikulangi, mukula fries last. Juu fries ni carbs. Sikulangi fries first. Nakulanga fries last. The last thing to do is kula fries. Ah, fanya hivyo, acha tu ni isikuwe disrespectful, ndakula baadaye. Acha tuende. Tukifika mahali ndasimama alafu ni dishi. Unaona? Inaitwa Burger King. Oh, brakes engaged. Inasema home of the Whopper, Burger King. So ndio hiyo inakaga hivyo sasa. This place looks like this basically. 20, open 24/7. Oh my goodness, I work 24 hours. So which means hii ni place busy sana. Unajua it depends, by the way. Yani the more you're open, the more your store is open, inagona demand. Kama sasa kuwa na laundromat. No, laundromat. Laundromat in a good week, like from 7 days hivi. Kama iko a very busy, busy, busy place, was I make 12,000 gross a week, by the way, if it's a busy place, 12,000 a week. Stop sign hapa. 12,000 a week, imagine, kwa a nice busy place. So imagine hivyo. Alafu sasa una imagine kama hiyo ni wiki moja, wiki ya pili 24, so inakuwa 48, almost 50,000 a month. That's a very lucrative business kuanza. Bora kuna demand. That's what you do. Unaona hivyo? So mtu aka business kama hiyo. Sikuwa najua hizi vitu before. So unaweza sema ati Albo ni aje kufikiria kitu mapema. I didn't know. Kafikiri labda unajua vile mtu so, tu wale wasi wana business nao wako na do yao. But ni ile because I got into business, the same thing kwa sema before. Because I got into business ya trucking, come to understand most of the businesses either kuwa funded na loans. Sawa. You get a loan, then you fund your business. That's what it is. Hakuna nini siri. Loan, una fund business. So as long as ukipata loan kwa bank, you'll be able to fund your business comfortably. Umeona hivyo? Watu wengi they don't think about that. Au ni kama tu vitu hizo happen tu. Hapana. Strategize, angalia neighborhood, hata enda make proposition, pata msee ako na laundromat already na run, mwambie, "Hey, are you selling your business?" You never know. Akasema, "Ah, I was waiting for you to ask me. So how much do you gross?" Akupatie numbers zake. Ukipewa numbers za hiyo business, kama tuseme hiyo nimesema example, mtu ana make 12,000 kwa laundromat in a very busy neighborhood. Juu hizi ma apartment hizo na wash and dryer ndani yake most of them, ama zingine kuna common place, lakini hizo ni zile zinakuwa maintained na landlord, ni kama extra thing ana offer kwa hiyo apartment building or example. Lakini ukienda kwa hizi commercial laundromats, commercial ni kama mama kuosha nguo, si hivyo? Sorry, machine. Commercial laundromat unapata they can deal with more kwa sababu ni heavy, heavy duty. Ni kama vile kuna zile mapani, masahani, si skillet, ile pan ya kupika home na kuna ile ya kupika kwa restaurant. Of course ya restaurant itakuwa heavy, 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 heavy duty juu hiyo gonna deal na more traffic, unaona? So the same thing, laundromat ni commercial laundromat, so hizo machines ziko na bigger motor, bigger kila kitu.
Kama madhe na my dad wako na laundromat kwa hao, lakini ni kuosha hizi nguo ndogo ndogo. Ukitaka kuosha ma bed sheets, hizi ma duvet, ma comforter, au enda kwa commercial, una dump moja hapo, ina vu vu, imeosha. Dryer ina dry, unasahau 45 minutes, half an hour, kitu kaa hiyo, unaona? So it very very lucrative ukiangalia neighborhood kukuwa na laundromat ama buy an existing one. Did I know that before? I didn't know. I didn't know, by the way. Ni ile tunakamkula hizi vitu baadaye. But I'm glad I am doing so na nawafundisha nyinyi wala sasa poa mapema. You guys will invest in these things before hata watu wagundue kuna ni lucrative. Unaona hivyo? Mna hiyo advantage. Mi siko na hiyo advantage. Mi na learn sahi. But that's why I like sharing, sababu I don't mind kufungua laundromat. Unajua kwa nini? Sijui kwa nini mwoga na bias. Sidanganyi, mwoga na bias. Bias yangu ni ile mi napenda watu weusi. Juu wazungu of course ni obvious, hizi ma opportunities ziko available kwao. But kuna vile kama unaishi kwa black neighborhood, wanafungua laundromat huko hivyo, ni poa kama mtu ana own hiyo business ni mtu mweusi kaa wewe. Kwa nini? Ndio tunajengana, unaona? Osama kama ukipata pesa, keep that money circulating within your community for at least 7 days or 25 days. Alafu ukienda out, labda unaenda out maybe 3 days una spend kwa watu wengine. So the same amount of money everybody works, ina circulate kwa the same community. So it's like you're building your community juu ya taxes na kila kitu, unaona? Alafu mnakuwa na ile power ya juu uko na ile business commercial interests kwa hiyo community, ni kama wewe ndio una dictate how the mayor runs the town. Kwa nini? Because hizi ma businesses through taxes na hizi mahao through property tax ndio hizo fund a city, unaona hivyo? So when you put forward like your preferences ama your desires ama your wishes, the mayor takes you very seriously. Kwa nini? Kwa sababu anajua nyinyi mna contribute kwa hiyo well-being ya hiyo community, unaona hivyo? Kama barabara imeharibika, amesema, "Oh, we need this road fixed," itakuwa fixed haraka haraka. Sijui kama nimepotea au niko sawa. Unajua hii place imechange ni aje? Imechange sana, unaona? So nimesema kwenda ma back road saa hii juu hakuna haja kwenda kwa freeway. So ndio hivyo bana. So una try kuangalia zile, you're providing a service to your own community. Hiyo ni very lucrative kwa sababu as long as the community exists, your business will always exist. Alafu pia uko na business kama hiyo, kama kuna hizi maseminar manini, hii ni sauti tena, something inalia funny funny hapa. So kama kuna nini, kuna hiyo community unaishi huko hivyo, alafu kuna hizi maseminar, how to grow your business, how to do, attend, attend. It's always good to educate yourself. Juu unapata there's somebody else in different community, you implement kitu fulani, ina make you more money than wewe. Na it's something very simple. All you gotta do ni ku add product, you add to the existing thing, unaona? Una add to the existing, so inakuwa very easy. Mi nikiona kitu yote seminar kama ya photography na attend. Kuna moja toka Minneapolis photography iko this weekend. Vile tu hiyo timing hiyo inanishika kitambo. Siku hizi yani kama by 10 to 12, kama 2 hours hivi. I think next ni next weekend. Nimemiss kadhaa by the way juu shughuli shughuli, lakini una learn, una learn. Sometimes the thing that you'll go to school alafu learn how to do this thing in school, utapata somebody will just teach you for free, unaona? For free. Somebody will teach you for free. Imagine you learn everything for free just like that. Hautakuwa na shughuli bala kwenda chuo sijui 4 years, umeenda seminar, msaa amesummarize kila kitu 3 4 5 times, ushajua ile skill, the skill behind it. Kama hivi niko na do photography, napiga tu picha, napata okay, sawa, nikienda kwa room lazima nifanye white balance, naona color white ni gani, iko slightly hivi, so na try kumatch hiyo room as much as possible. Nikiona hiyo room iko dark sana, nita crank up ma features kidogo. Kama kuna msee fulani tumepiga naye picha, mazee, nimeedit picha zake zilikuwa, alikuwa na color temperature ilikuwa sijui ni 3000 na hiyo room ilikuwa 5600. So kuedit picha zake mpaka nibidi nizi edit baadaye. Akanisaidia tu, si kitu yani ni kama ni msi shoot na Canon, hajazoea Sony, so I think Sony ilimchanganisha kidogo. Baadhi picha zake zilikuwa nimestruggle kuzirecover. Ilikuwa tu ile some free event, haikuwa kitu nalipwa anyway. Niambia tu unataka kamera, eh, shika. Juu mtu akakuwa na mtu ule partner, ule somebody who enjoys what I enjoy doing, Nikamwambia, "Hey, ni aje tukapiga picha?" Tuna show up pamoja kwa sababu najua kukuwa na two different angles. Maana ni mwisho ningekuwa na Guru Visuals hapa hivi, unaona? Guru Visuals ama Vini. Juu Guru Visuals tungedu na yeye ma photography na ma video na Vini. So tuko watu watatu na kamera tatu, unaona? Tutakuwa ile three people. Au tunaweza book very good event to cover. Unajua mko na three people kwa event na mna kamera sita. Ah, mtacover kila angle. Juu at least there's somebody manning every, mnakuwa na six cameras na the three of you are in charge of two each. Man, hiyo video inakuwa kali sana. Juu kama wedding, unapata wedding kwa reception, mse mmoja yuko hii side, mwingine yuko hii side, mwingine yuko hapa mbele. Unaona? Mna get three dimensional. Hata if you want you can go to the back. Ama mmoja wenyu na swing and the back anapiga picha za huko nyuma. Inaweza kuwa poa sana by the way. Umeona? So ndio musema if somebody is interested in what I do, mupenda kukuwa involved na hao juu at least inasaidia my own interest. To be honest, I'm just being honest. It helps me with my own interest. Niko ma back roads za mtaani by the way because naongea sitaki kuingia freeway. So wacha ni make video leo before nikuwe busy na familia. Labda ndazipost pamoja ama hata sijui, tutaona tu inaenda. It could be a long video but naimaliza soon. Na kwa nini kwa the next stop shopping mall, alafu nisimame, alafu tu nini tumalize hii story. Unaona? So kwa hivyo bana, whatever interest you have, find somebody yule ako interested kama wewe, alafu team up, alafu mfanye pamoja. Utaenjoy sana because ni kama you're feeding off each other. Unaona? You're feeding off each other. Acha na show neighborhood ulikuwa naishi, one of the good neighborhood ulikuwa naishi. But got na rent hao. Sijui kama ni hapa ama ni hapa mbele. Acha ni wa show tu tupitie hapo just in case. Ku stretch hii drive. Ni hapa? Ah, si hapa. Ama ni hapa. Nimemiss. Ah, si hapa. The next one. The next one. Oh. Kuna place nilikuwa naishi hapa, nilikuwa nimerent hao. Ilikuwa C55, the next one. Ama nishaipita already. Who knows? Unaona? Iko mbali hapa hivi. Ilikuwa 46, oh, 46, 46. Hapa ni 55. So tuko mbali kidogo. 54, alafu after this naishi kwa hii neighborhood, rent hao hapa hivi ilikuwa ile 4200 square feet. Hao ilikuwa spacious, but familia yangu ilikuwa ndogo, ilikuwa nachukua juu ilikuwa na madhe na mbuyu walikam na bro na sis. So nataka tukuwe na enough house ndio kila mtu ako comfortable. I didn't mind paying for it, ndio niwasaidie, lakini wakaamua kuhama mapema. Ile ndio kila mtu apursue life yake. I was a little bit disappointed because walihama bila notice, but eventually ili work out, unaona? Waliamua they want to do their own thing. Sema sawa. But over time sahi si feel anything. I used to feel some type of way because kama mimi I'm in charge of my parents. Mu onanga hivyo. Nimeji declare like my parents are my responsibility. But they wanted to just be by themselves, wa explore ile kuishi kivyao. Mi niko uncomfortable kidogo juu kuna kama niko overprotective in a way, naona? Alafu so that's what happened. Waka move out. I took it a little bit personal. Lakini eventually ili work out, naona? So it eventually worked out. So si noma sana. So acha nipitie hiyo neighborhood just in case. Naenda kwa store hapo, kuna store ingine naenda hapa hivi kubuy vitu, alafu tamaliza video tukishafika hiyo place. Unaona? Niko mtaani tu. Niligundua sija make video more niki drive around the neighborhood. Ni hapa sasa, right here. Unaona? I used to live here. Ama ni the next one. The next one. Oh my goodness. Neighborhood inaanzia hapa from here going this way. So acha ndashow mahao. Hizi hao ni hao big sana. Every yani hii place hapa 46th Avenue. Niko naishi 46th Avenue. Unaona? Nazunguka tu hapa. I still love this place by the way. Curtis, ito Curtis Lake Community. Unaona? Neighborhood Crime Watch. Unaona hivyo? So muanzie hapa, sikuwa naishi hapa na turn hapa hivi. Angalia hizi mahao. Kuziangalia tu, ile tu angalia 3 car garage. Man, I love this place. Maybe ndarudi hapa in the future. I don't know. Kwa sababu napenda hiyo size ya mahao, hiyo size hiyo. Omsana back up, ningemwacha back up lakini oh, kuna ma Hyundai wote, the same cars wote. Very big houses, unaona? Zote zina 3 car garage, alafu zina 5 bedroom, 5 bedroom. Unaona? 5 bedroom zote. I would love to move to this neighborhood again.
I would love to, by the way. Siwezi regret any house iko on sale. Naona nilikuwanga hapa, ilinibamba sana hii place. Ilikuwa quiet, alafu ni kama kuna lake hiyo side ingine. So how tulikuwa tunaishi iko wapi? Hata nimesahau. Si hapa. Hamwezi iona though. Kuna house mpya. So the next house on my, hamwezi iona. Hata garage iko open. Oh, wako hapa bado. Oh, ndio hii hao. Alafu karibu tubuy hao ingine 1 2 3, tukaimiss though, tulimiss. Ah, hii neighborhood ilikuwa poa sana. Vinewood Lane, the Vinewood Lane. Love this neighborhood, man. I loved it. Hao kubwa kubwa. Kila mtu ana mind business yake juu kuishi kwa hii neighborhood either uko na do ama una rent, sijui, lakini overall still ni it's a good good neighborhood. So, I still think about it, by the way. I still do. It's open up. Naweza rudi hapa tena. I don't mind. No, naweza rudi kuishi hapa hivi. It was a really good place. Ni ile tu school district, si kuna zile house zile ni gem. House ilitengwa kitambo kama 30 year old, lakini they took their time, waliweka material poa poa. Hizi nyumba mpya mpya siku hizi au jenga tu kwa nini ile kwa jumla jumla, azinanga ile touch ina miss kidogo, unaona? Hiyo touch ina miss kidogo. So hapa ndio hiyo neighbor tumaliza Northwest Boulevard. Ah, nilisikia poa kuishi place sana. Niko na rent though. I didn't own the place. Sijui kama muona hiyo dem alikuwa anangojea hapa hivyo kwa nini? Hao ndio walibuy hiyo hao. Hao ndio walikuwa landlord wetu. Yaani tuliingia hivi, then the owner sold the house to them. Yaani tumeingia hivi, tumekaa few 2 weeks, new owner amekuja. "Oh, by the way, I own this property." What? It's not, no, it's not them. I just bought it. Oh my goodness. Mi na plan kukauka alafu ninunue. Ilikuwa 2 year lease. Would have been good because hiyo time unajua ukibuy hao na buy hao mapema because you always get a good deal sometimes. Interest ya loan ni loan, ni mortgage. Unaona? So ukipata deal poa unaiclose mapema mapema, unakaa nayo. You're not losing anything. So hii ndio shopping ingine, shopping place ingine hapa hivi pia. Unaona? Ka shopping mall hivi. So namaliza vida hapa hivi, by the way, alafu ndio nikule, alafu niende home mdogo mdogo. Unaona? Juu it's a very busy weekend today. Sijui ni park wapi, nataka park mahali hapa hivi sisumbuani na mtu. Acha niingie hapa. Unaona? Hii ni store ingine pia. Una kam kubuy dishi hapa, dishi dishi, vitu za hao hao tu, regular stuff. Unaona? So hebu tuone nda park wapi. Tafuta place tu iko kuna stop sign hapa. Place iko mbali na kila mtu, sitaki kuinterfere na watu sana. Acha niingie hapa. Alafu napaka mwisho kabisa. The very end. Nimalize kama nimeenda. So away from everybody. Alafu ni turn tu hapa sasa, maybe like right here. So sawa sema ze. Tuona baadaye bana. Na one more stop hapa ya mwisho. So tutaendelea, nisema tu acha niwa include leo. Sija make video kama hizi for a long time, ile tu na drive tu around. Na at least van iko set up. Gari ingine iko set up. Sasa hope mmeenjoy hii time. Hii ni 4th of July weekend holiday. Niko free leo. So hope mtaenjoy hii video na ile ingine ya first na second na zi pamoja hivi. See you in the next one basi wase. Peace. I'm out. Takuona kama nitakula hii burger sahi sahi. Hii ni extra, unaona?
Ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara.
Kuna fries, ndio hizo fries zangu hapa, fries zinakaa hivyo. Fries.
Kubonga ni biashara, kubonga ni biashara, sauti ya hasara.
Alafu burger imefunikwa kwa karatasi. Unaona? Ndio hii burger hapa. So hii ndio Burger King.
Kubonga ni biashara.
Nitakula pole pole nishibe, alafu tutaonana baadaye basi on the next video.
Wa.
Sitaki kuwafanya mmeze mate bure. Hii ni dishi mbaya, hii ni fast food, dishi mbaya mbaya hapo haraka haraka tu. Sasa see you in the next one basi.